Ya fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kati ya Algeria na Senegal. Mechi ambayo ni kubwa sana na mechi ambayo ni ya muhimu sana ambayo inatamatisha mashindano haya. CAF imemtangaza mwamuzi wa mchezo huu ambaye ni Bamlak Tessema Weyesa, Muethiopia huyu ambaye tayari kashachezesha mechi nne, ambayo mechi hii itachezwa tarehe 19 Julai katika uwanja wa Cairo. Huyu jamaa kashachezesha mechi nne, mechi mbili kachezesha hatua za makundi. Huyu Bamlak Tessema Weyesa kachezesha mechi mbili hatua za makundi, mechi kati ya Tunisia na Angola ambayo iliisha kwa draw, ambapo akaja akachezesha mechi kubwa nyingine kati ya Ghana na Cameroon ambapo pia iliisha kwa draw. Akaja akachezesha mchezo wa robo fainali kati ya Algeria na Ivory Coast. Muda wa kawaida mchezo huu uliisha 1-1, wakaenda mapenalti, Algeria akashinda. Mechi nyingine akaja akachezesha mechi ya nusu fainali kati ya Senegal na Tunisia, ambapo tunashuhudia kabisa kwamba Senegal aliibuka kwa ushindi wa bao 1-0, bao la kujifunga la beki wa Tunisia. Mechi hii ina kitu ambacho tunahitaji kukiangalia kama Watanzania. Hawa jamaa wawili wametoka katika kundi moja, kundi ambalo lilikuwa lina Tanzania, Kenya na Senegal na Algeria. Tanzania na Kenya wote wakatoka katika hatua za awali, hatua za makundi, wakifungwa mabao mengi, Tanzania akivuruta mkia, Kenya akishika nafasi ya pili kutoka mwisho, Algeria akaongoza kundi. Tunakumbuka kabisa kwamba Algeria alishinda kwa bao 1-0 mechi yake ya mwisho ya hatua ya makundi alipokutana na Algeria, Algeria na Senegal walipokutana. Haya, isitoshe katika mechi hii kuna wachezaji wawili wakubwa ambapo mmoja ni Riyad Mahrez ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Manchester City ya nchini Uingereza na mwingine ni Sadio Mane. Sadio Mane anakipiga katika klabu ya soka ya Liverpool katika ligi hiyo hiyo ya Uingereza. Hawa wawili wanajuana vizuri, wameshacheza mechi nyingi, kwa hiyo wanajuana vizuri. Riyad Mahrez ameisaidia Algeria kufuzu kwenye hatua hii ya fainali akifunga goli la ushindi, goli la free kick, goli zuri sana alifunga lile dhidi ya Nigeria. Free kick dakika za mwisho zile akafunga Riyad Mahrez. Huku Sadio Mane anaonekana msimu huu akikosa penalti nyingi sana kwenye mashindano haya. Amekosa penalti mbili tayari. Alikosa penalti katika mchezo dhidi ya Kenya, penalti ikipanguliwa vizuri sana. Akakosa penalti pia katika mchezo dhidi ya Uganda. Mchezaji yule wa Uganda anaitwa nani? Onyango, eh? Onyango alipangua vizuri sana penalti ile. Umeona? Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani mechi hii itakuwa na ukubwa na umuhimu kwa wachezaji hawa wawili. Sio kwa wachezaji hawa wawili tu, pia kuna wachezaji wengi wazuri wanaocheza katika timu hizi za taifa, timu hizi mbili za taifa ambao wanacheza katika ligi kubwa kubwa huko Ulaya. Sio Ulaya tu, hata Afrika kama TP Mazembe kule, umeona. Kwa hiyo hii mechi ina umuhimu mkubwa sana kwa timu hizi mbili za taifa na ni mechi kubwa sana ambayo kama wewe ni mpenzi wa soka, yani sioni sababu ya wewe kushindwa kwenda kuangalia mchezo huu. Karibu kwenye comment section. Nini maoni yako kwenye mchezo huu? Unaona nani atashinda kwenye mchezo huu? Unaona kipi kitatokea katika mchezo huu? Kwa hiyo karibu kwenye comment section. Karibu sana.